Na tukitoka mahakamani, mtazamaji, mjadala kuhusu kura ya maoni inayonuia kuangazia marekebisho ya katiba imeendelea kuzua hisia mseto miongoni mwa viongozi na wananchi kutoka tabaka mbalimbali. Baadhi ya wakereketwa wa masuala ya utawala bora kutoka kaunti ya Nakuru sasa wanawataka Wakenya kuwa makini zaidi katika mchakato mzima wa kura ya maoni ili kuzuia maamuzi mabaya.
Ni hoja ambayo inaendelea kushika kasi na kugonga vichwa vya habari katika siku za hivi karibuni. Wanasiasa mbalimbali wamejitosa kwenye mdahalo huu, wengine wakiunga mkono na wengine wakiupinga. Kulingana na viongozi wa Sauti ya Vijana na ambao pia ni wakereketwa wa utawala bora katika kaunti ya Nakuru, Jimmy Wagakafo na Ezekiel Kamau, suala la kura ya maoni na marekebisho ya katiba linahitaji kuzingatiwa kwa umakinifu zaidi na Wakenya. Wagakafu anakubali kuwa katiba ilivyo inahitaji kufanyiwa marekebisho, hasa kutokana na gharama ya juu ya kuwalipa viongozi waliochaguliwa kwenye nyadhifa mbalimbali.
Kumekuwa na mambo ya wage bill. Tumeona ya kwamba Kenya hii katika financial budget inalipa mishahara pesa mingi sana. Unakuta pesa mingi hata badala iende kwa development inaenda kwa mishahara. So ni vizuri kama tutakuwa na kura ya maoni iweze kuzingatia vile ambavyo tutaweza kupunguza mishahara ya wafanyikazi wa serikali. Jambo la pili, ukiangalia hii katiba ilileta devolved government, na katika ugatuzi huu kuna vyeo vingi sana ambazo ziliwekwa katika hii katiba, na hizi vyeo ukiangalia zingine hata si za maana sana, ni kutafutia tu watu kazi na maofisi. So ni vizuri pia tukuwe na kura ya maoni ambayo itaweza kuzingatia ni viti gani ambazo ziliwekwa ambazo hazina maana, zinapunguzwa. Kama ni counties tunaweza sema zipunguzwe. Zamani tulikuwa na provinces ambazo zilikuwa 8. Saa hii tukisema ya kwamba labda tunaweza panuka kidogo, tunaweza weka kaunti 2 kwa kila province ili namba ya magavana ziweze kupunguka. Tuko na watu wanaitwa women rep. Kwanza mimi sionagi kama kuna haja ya women representatives kwa sababu tuko na wabunge ambao wanawakilisha hizi constituencies. Kama ni MCAs, tuko na thousands of MCAs katika nchi hii.
Mwenzake Ezekiel Kamau anaunga mkono kupunguzwa kwa nyadhifa hizo, akisema zimekuwa mzigo mzito kwa wananchi wanaolipa ushuru.
So mimi naweza sema tuwe na majimbo ambayo tutaweza kuyamudu. Tusiwe na majimbo ambayo tunawekelewa hata wage bill. Imagine saa hizi ukiwa unapata mshahara 100%, iwe wewe unalipa mshahara wafanyikazi wako 80%. Saa hiyo hujakula, hujalipa nyumba, hujafanya anything. Inamaanisha hatuendelei vizuri. Inamaanisha ya kwamba kama 80% ya Kenyans yenye ya income yenye tunapata kama Wakenya inaenda kwa mshahara, inamaanisha ya kwamba kuna shida ambayo tunastahili sisi wenyewe tuiangalie kwa umbali. Na kuangalia hii shida ni jambo moja tu, tubadilishe katiba ili tuweze kuendelea mbele.
Wawili hawa pia wanaangazia suala la ufisadi ambalo licha ya katiba iliyoko bado limeendelea kuwa janga nchini, hali ambayo wanashauri lizingatiwe ipasavyo iwapo katiba itafanyiwa marekebisho.
Hii katiba yetu tuko nayo, kama tutabadilisha tuweze kuongeza kipengele ambacho kitasema ufisadi it's a capital offense, ili kila mtu ambaye anaenda kuchukua mali ya umma aweze kunyongwa, auawe, aishe. Sababu kuna vitu zingine hatuwezi kuwa tunapembelezana kila wakati. Leo hii, siku ya leo, kuna watu ambao walikula pesa ya Rio. Walienda kotini, wakajipresent, wakasomewa mashtaka, then tutasikia kesho ama kesho kutwa wamepewa board, wametoka. Lakini kama kungekuwa na sheria ambayo ni strict yenye ita under kuna katika constitution under chapter 6 mahali pa integrity tunataka iwe reinforced na tuongeze hata vipengele zingine ambacho zitakuwa kama ni mambo ya ufisadi, corruption should be stated as a capital offense in this country, so that hii mali yote ambayo unajua sisi wa Kenya tuko na mali mingi sana, lakini inaenda kwa mifuko ya walio wachache.
Corruption ni kitu moja ambacho kimefanya nchi hii iweze kuwa mahali penye tumefika. Na uchungu wote wenye Wanjiku na feel saa hii, mimi nikiwa mmoja wao, ni kitu kinaitwa corruption. Na tunashukuru kwa sababu president kuchukua hatua ya kuanza kupigana na ufisadi ni jambo ambalo lilipaswa kufanywa immediately alipoingia katika kiti cha president. Kwa sababu tusipofanya hivyo, hata tukitengeneza katiba, hata tukienda kura ya maoni, wale watu ambao wanakula pesa ya wananchi hata siku hiyo wataendelea kukula.
Hata hivyo, Wagakafo na Kamau wanatilia shaka nia ya baadhi ya wanasiasa Ambao wanapigania kurekebishwa kwa katiba kwa manufaa yao wenyewe, huku wakiwahimiza Wakenya kuhakikisha wamehusishwa na kushirikishwa kikamilifu kwenye mchakato mzima wa kuandaa kura ya maoni.
Hakuna haja ya kucreate positions kama za prime minister, deputy wawili, tuwe na president, deputy wawili. Hiyo yote ni mzigo tunawekelewa kwa mgongo kama Wanjikũ. Ni vizuri waweze kujua yule ambaye amechaguliwa kuwa president, yeye mwenyewe analo jukumu la kuhakikisha ya kwamba kila kabila limewakilishwa katika uongozi, na ili kila kabila, watu wote wa Kenya mahali popote walipo, wanafeel ya kwamba wako na uongozi ambao unawafikiria.
Kwa hivyo mimi ningetaka kusema ya kwamba sisi kama Wanjikũ kusiwe ati tutakuwa short changed na hawa watu viongozi, sio watu tu, hawa viongozi wenye wako hapo juu, sababu wako na kitu tunaitaga influence katika Kiingereza. Hapana, tunataka kama mimi mwenyewe nikiwa Wanjikũ pale chini nihusishwe direct na mambo ya katiba.
Na ili kuhakikisha maamuzi bora kuhusiana na kura ya maoni, Wakenya aidha wamehimizwa kutoangazia swala hili kwa msingi wa jamii na kabila wanazotoka wanasiasa.